Yoyote au mke yoyote katika ndoa anapaswa kufahamu kwamba kuna kulipa gharama ya mahusiano ya ndoa, kuna kulipa gharama. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, Biblia inasema huyo mwanamume alipaswa kuacha baba yake na mama yake aambatane na mke wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo gharama ya kwanza ya wanandoa mnapooana, mwanamume anapaswa aache familia yake aambatane na mke wake, lakini pia mwanamke naye aache familia yake aambatane na mke wake. Kwa hiyo katika mfumo huu au katika somo hili kuna mambo matatu ambayo tunajifunza katika hiyo sura ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24. Kwanza, kitu cha kwanza ni kuacha. Haleluya, mtu wa Mungu. Mtu anapaswa kuacha kwanza. Mtu anapofikiria kuwa na ndoa, kijana anapofikiria kuchumbia, kitu cha kwanza lazima ajue kwamba kuna kuacha. Sasa anaacha nini? Kitu gani ambacho anatakiwa aache? Kitu cha kwanza anatakiwa aiache familia yake akaambatana na mke wake. Lakini kuacha kwingine ni kuacha kwa maana ya mambo yale maisha ya kawaida, ule mfumo wa kawaida. Kwa mfano mambo ya uchumi aliyokuwa anayafanya na familia yake, sasa anapaswa aache kufanya na wazazi wake na ndugu zake, anapaswa kufanya na mke wake. Maana yake sasa yeye ameshatoka huko kwao. Lakini pia anatakiwa kuacha kwa maana ya mazingira. Vijana wengi leo vijana wengi wameingia kwenye ndoa na wanafikiria kuachana na wake zao kwa sababu kuna kitu alichokuwa anakitafuta kwa yule mwanamke hakioni. Haoni mapenzi, haoni ukaribu. Hii ni kwa sababu huyu binti au kijana aidha hawakupewa mafundisho ya msingi ya namna ya kwenda kuishi katika ndoa yao. Unakuta kijana hata siku ya harusi inafika hajui mpaka nguo yake ya ndani anayoenda kuvaa siku ya harusi. Ndio wale vijana unakuta mama ndo anaanza anamuuliza kijana, umeshaandaa na ile chupi na vile viatu umeshaandaa? Maana anajua kwa uwezo wa akili au ufahamu wa mtoto wake hajafika mahali pa kuweza kujisimamia wenyewe. Lakini kwa namna Biblia inavyosema ataacha babaye na mama yake, maana yake kijana lazima awe na knowledge, awe na maarifa ya kujitambua kwamba sasa mimi ninatoka katika hali ya utoto ninaenda kuwa mtu mzima. Sasa mimi nilikuwa kijana bachelor, sasa naenda kuwa na ndoa yangu. Kuna mtu fulani ambaye anatakiwa kuchukua muda wangu wa kutosha. Kuna mtu ambaye anatakiwa kujenga mahusiano yangu na yeye, kuwa na mahusiano. Sikiliza, ndoa yoyote au mahusiano yoyote yanahitaji kitu kinachoitwa muda. Mahusiano yoyote, yawe ni mahusiano ya wanadamu, yawe ya wanyama, yawe ya nani. Hata ukienda msituni unaweza ukaona simba dume yuko na simba jike, wako mahali wamejichimbia. Kwa nini? Kwa sababu wanatafuta muda wa kujenga mahusiano yao. Hata vivyo hivyo Kristo Yesu, Biblia inasema aliacha enzi akashuka mbinguni. Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kufa na kufufuka. Anakufa kwa ajili ya nani? Anakufa kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu, na lengo lake ni kutafuta kilichopotea. Unaweza ukaona hapa kumbe hata Yesu aliacha yote, maanake alitumia muda kuja kujenga mahusiano na kanisa la leo, kanisa letu ambalo ndio sisi Wakristo wa sasa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia huyu mwanamume ukisoma katika hiyo Mwanzo 2:24 anaambiwa ataacha babaye na mamaye ataambatana na mke wake. Yesu alifanya zaidi. Huyu mwanamume Yesu alifanya zaidi. Sio tu alishuka duniani, huyu alifanya zaidi, huyu alifanya extra. Yesu alichokifanya zaidi ni kufa. Kitendo cha kufa alafu akafufuka, hicho kinaonyesha ubora au uzaidi wa Yesu au tofauti ya Yesu na wanaume wengine. Lakini pia mwanamume katika ndoa anapaswa kujifunza kwa Yesu kwamba mwanamume yote au mwanamke yote lazima awe na muda wa kutosha na mume wako na mke wako, mkijenga mambo yenu, mkijenga serikali yenu, mkiwa pamoja. Sasa wanawake wengi na wanaume wengi hawajui hilo. Wengi wanafikiri kuitwa mke wa mtu inatosha, basi wakati wowote anatoka anaenda kule, anatembea hapa na pale. Kuna ule muda wa kufahamiana, tutakwenda kusoma hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna kitu hapa ambacho natamani uende ukakifahamu leo. Haleluya. Utajifunza vitu ambavyo vitakusaidia sana katika maisha yako. Kwamba ndoa ya mfano wa kuigwa ndoa ya mfano wa kuiga lazima iwe na sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, lazima iwe na sifa ya upendo. Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia kama Yesu Kristo alivyolipenda kanisa, ndivyo mwanamume anavyopaswa kumpenda mke wake. Na nimekwambia huyu mwanamume hakuishia tu kuja duniani, alienda akafa. Sasa hapa tunajifunza nini kuhusiana na kifo cha Yesu? Unajifunza nini? Alafu utajiuliza, mimi mwanandoa sasa natakiwa nife? Wewe hautaenda kufa kwa ajili ya dhambi za wanadamu, wala hautakufa kwa ajili ya mke wako, lakini unatakiwa kuwa na maisha ya kujitolea muhanga kwa ajili ya mwenzi wako unayeishi naye. Kujitoa muhanga ni kupi? Kwa mfano, mwanamume, mke wako ni mgonjwa, figo lake limefeli, alafu anatafuta mtu, daktari anatafuta mtu wa kumpa figo yule mwanamke. Sasa hiki kinaweza kuwa kipimo cha mwanamume katika ndoa. Anaona mke wake ni mgonjwa na kweli anahitaji kumsaidia. Kitu ambacho atatakiwa huyu mwanamume kukifanya ni nini? Huyu mwanamume anatakiwa ajitoe muhanga kwa ajili ya mke wake. Figo lake likionekana limepimwa, kila mwanadamu huwa ana figo mbili. Naomba unielewe. Wangapi mmeshawahi kusikia kuna watu wana matatizo ya figo, wengine wanabadilishiwa figo? Ehe. Sasa ukitaka kujua kwamba mume anakupenda, mpime katika kipimo cha upendo wa kujitoa muhanga kwa ajili yako. Pale ambapo mke wake anaambiwa ni mgonjwa na sasa anaenda kufa, huyu mwanamume atafanya nini? Mume anayekupenda kweli atasema niko tayari kufa, toeni figo moja, lipimeni, likiwa sawa wekeni kwa mke wangu. Mume akishafika kipimo hicho, utakuwa na sababu ya kujivunia kwamba nina mume, mwanamume kweli, mwanamume kidume, mwanamume jembe ambaye unapaswa kujivunia hapa mjini na kusema ananipenda. Hicho ndio kiwango cha upendo ambacho Yesu alikifanya kwa kanisa. Nimekuambia Yesu hakuacha tu enzi, alienda akafa. Mimi na wewe mwanamke katika ndoa au mwanamume tunapaswa kujitoa muhanga pia kwa ajili ya wapenzi wetu, kwamba wakati wa matatizo ndio wakati wa kupima upendo wa mwenzi wako, kwamba kweli ananipenda au anapenda picha na mimi, alafu ukiumwa anakutelekeza. Mwanaume wa kweli ni yule anayetoa pesa zake kuhakikisha afya yako inaenda salama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini pia wanawake, hata waume zetu wanapoumwa. Mimi kuna wakati mume wangu aliumwa tukiwa Mbezi Juu kule, aliumwa mpaka alikuwa hawezi kwenda toilet. Aliumwa yani unajua ndani ya wiki mbili tu, afu kila kipimo hamna tatizo lolote. Lakini mimi mke wake Mary ndio nilikuwa namwangalia pale, kwa sababu tulishaweka agano. Unajua ndoa ni mkataba. Tulishaweka agano kwamba nitakupenda wewe Dunstan, nakupokea uwe mume wangu wa ndoa, tutapendana katika raha na shida. Sasa raha na shida zinapofika, ndio hapo ambapo mume wako anataka kuona, anataka umthibitishie kwamba kweli unampenda au umpendi. Wanawake wengi wanakimbia waume zao kwa sababu amekuwa kilema, kwa sababu amepata ajali, vidole vimekatika, hana business tena na wewe. Mwanamke wa kweli mwenye hekima ya Mungu, hata mkimbia mume wake. Utakaa pembeni yake, utahakikisha kwamba afya yake inaenda salama. Nashukuru kiongozi hapa, mama amezungumza kwamba wanawake tuwaombee waume zetu. Moja ya ulinzi, moja ya silaha ambayo sisi wanawake tunaweza kulinda ndoa zetu ni maombi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatufundisha upendo wa kweli. Kama kuna mwanamume anayejua mahaba, anayejua kupenda, basi Yesu alipenda zaidi, kwa sababu kama mtu anafika mahali pa kuhatarisha maisha yake, anaenda anakufa, huyo ndio Mwanamume wa kumwamini, lakini pia ndio ambaye anapaswa kuwa role model wetu au kiongozi wa kuigwa katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo upendo wetu wanawake uwe na kitu ambacho ni extra. Yaani unapaswa kuchukua muda wako kufanya kitu cha ziada. Kama watu wanamuombea mume wako, wanafunga na kuomba siku 2, wewe unatakiwa uende siku 7. Ndio. Upendo wa kweli ni ule unaoenda extra mile, unaoenda mbali zaidi ya wengine. Wakati watu wanamcheka mume wako anapitia shida, anapitia matatizo, wewe ni wakati wa kuugua pamoja na yeye. Kwa nini? Kwa sababu mmekuwa mwili mmoja. Kichwa kinapouma lazima tumbo pia litahisi maumivu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Alafu kitu kingine ambacho Yesu anatufundisha katika Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema Mungu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kitu gani Yesu anatufundisha hapa? Kitu gani Yesu anatufundisha? Yesu anatufundisha upendo wa matendo. Kwamba kila upendo lazima uambatane na tendo. Yaani kumwambia mtu I love you so much haitoshi. Yaani kumwambia mtu nakupenda, manake fanya na kitu kinachoonekana kwa macho kuthibitisha upendo wako. Ndicho Mungu alichokifanya. Hakufikiria tu kuupenda ulimwengu, akamtoa mwanaye wa pekee. Swali la kujiuliza mwanamke na mwanamume tulioko hapa, sisi tunatoa nini kuthibitisha upendo wetu kwa familia zetu? Sisi tunalipa gharama gani? Je, ni swala tu la kupiga picha pamoja na kusema nakupenda? Je, mwenzi wako anaposimama mbele za watu ana ujasiri wa kusema mke wangu ananipenda? Ukiona mwanamume ana ujasiri wa kusema nakupenda mbele za watu, maanake kuna kitu cha ziada, kuna tendo linalomgusa katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanawake wengi tunalalamika, mume wangu hanitambulishi, hanitambulishi kwa ndugu, hanitambulishi kwa watu. Sikiliza, mume wako anaweza akajifanya kukutambulisha kwa watu kwa unafiki, lakini ukiwa umefanya kitu cha kugusa maisha yake, na kwambia hautahitaji kujipigia debe, atakutambulisha yeye mwenyewe katikati ya watu. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako yenyewe yana mguso katika maisha yake. Maisha yako yana alama. Kwa mfano, unapochukua ndugu zake unakaa nao na unaelewa changamoto za kuishi na watu, utasemwa, utachekwa, utasimangwa, lakini bado uko pale pale unasema mimi nafanya kwa sababu nampenda mume wangu. Hili ni jambo ambalo hawezi kulisahau katika maisha yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema mwanamke amchaye Bwana ndiye anayefanyaje? Kufanya vitu vya ziada. Fanya vitu hata ukifa aseme kweli mke wangu wa kwanza, pamoja na kuwa na mke wa pili, lakini yule wa kwanza hataondoka, alama yake haitaondoshwa katika maisha yangu kwa sababu ya 1, 2, 3 ambayo aliwahi kufanya. Mwambie jirani yako uwe wa faida katika ndoa yako. Uwe wa faida. Mimi nitakupa tu mfano wa kiongozi wenu Mama Salaka ambaye ni mama yangu. Huyu mama ana watoto watatu tu aliowazaa yeye mwenyewe tumboni kwake ambao Mungu alimjalia. Lakini ana watoto zaidi ya 10. Mimi miongoni mwa ambaye amenilea mikononi mwake kwa upendo kabisa. Yaani huyu mama alifika mahali alikuwa hata anatoa nguo zake, yani nguo yake mwenyewe anakuambia mwanangu vaa hiyo. Alafu na wewe kwa ujinga wa kitoto, yani unaifurahia tena unaitamani, wakati mwingine ameivaa unaitamani. Lakini yeye kumbe alikuwa anajua nini anapanda katika maisha yake. Leo Mungu anamuinua. Mimi sishangai kusikia Mama Salaka ni mkurugenzi wa section. Najua ndio mbegu ambayo aliipanda. Fanya kitu cha faida ambacho kitaacha alama katika maisha ya mume wako. Leo hata mzee Salaka akiwa mzee kiasi gani, hata akisahau kusema, lakini matendo ya mama huyu ataendelea kukumbuka katika maisha yake. Haleluya, mtu wa Mungu. Mimi nilimwambia Mungu nitafuata nyayo za mama yangu Mama Salaka.
Nina mume wangu na ndugu zake, namwambiaga mlete na fulani, mlete na fulani, na tunaishi pamoja na tunaendelea. Nazungumza kwa habari ya upendo. Upendo una nguvu kuliko chochote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Upendo una nguvu. Tena nguvu ya upendo imefananishwa na mauti. Ndio maana unafika mahali kuna watu huko duniani wasiomjua Mungu, wasipopendwa na wapenzi wao, wengine wanajiua. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya upendo iko ndani ya mwanadamu aliye na moyo ulio wazi. Ukiamua kumpenda mume wako, Mungu atathibitisha lile pendo la kutoka ndani. Hata akienda nje, hata akizurulaje, bado atakumbuka kwamba kuna mwanamke wa thamani katika familia yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mume wako anaweza akawa ni mfano wa kuku mwenye kamba. Utaweza kumwachia aende huko, lakini kwa nguvu ya upendo ile kamba itamrudisha tena ndani nyumbani. Wale kuku wale wa kienyeji ambao tunawakuaga kijijini tunawaweka ndani afu ukiwafungulia nje wanatoka wanashangaa shangaa, wanashangaa shangaa, lakini jioni wanarudi tena ndani, si ndio? Nguvu ya upendo inaweza kumrejesha mume wako hata kama amechukuliwa na kahaba. Jifunze kupenda. Halafu sikiliza, kupenda uwezo wa kupenda haupo ndani ya mwanadamu. Mwanadamu by nature ni binafsi. Kila mwanadamu anapenda changu ni changu, lakini nani anaweza kufundisha kupenda? Mungu ndo anaweza kukufundisha kupenda, kwa sababu tayari tunao ujuzi wa yeye mwenyewe kumtoa Yesu kufa kwa ajili yetu. Huyu ndiye anayeweza kukufundisha wewe namna ya kupenda. Wengine walikuwa wanasemaga mimi siwezi hata kusema I love you mume wangu. Kuna mama mmoja alikuwa anasema jamani, hizi semina zinatusaidia, ila sasa tukirudi nyumbani tunashindwa, sasa tuanze kwa staili gani? Yaani sijui hata nianzeje. Mwambie Roho Mtakatifu akwambie akufundishe namna ya kuanza. Alafu ukishaanza unashangaa unakuwa kama kondoo, kesho unafanya, kesho kutwa unafanya. Yaani ndoa ni amani, ni upendo, ni upendo. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa hapo kwenye upendo naomba nizungumzie kitu kinachoitwa upendo uliokomaa. Huwezi kuthibitisha pendo mahali popote kwenye ndoa yako. Huwezi ukafanya matendo ya upendo yatakayogusa moyo wa mume wako kama hujafikia hatua ya kuwa na upendo uliokomaa ambao Yesu ulimfanya akubali kufa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kabla sijazungumzia huo upendo uliokomaa, naomba nizungumze kitu kinaitwa hatua za ukuaji wa ndoa. Hatua za ukuaji wa ndoa, naomba nisome haraka haraka kwamba ndoa inapoanza ina hatua yake ya kwanza. Yaani wanandoa wanapoingia kwenye ndoa, hatua yao ile ya kwanza, ule mwanzo wa ndoa, mwanandoa mwenzako kwa sehemu hiyo unaweza kusoma Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 3. Mara nyingi hatua hii ya kwanza, ndoa inakuwa imejaa nguvu, alafu inakuwa na kutokujua kwingi. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu vya kushangaza. Ule pale mwanzoni ndoa ni wakati wa wanandoa kujuana, ni wakati wa mambo yafuatayo, kwamba kila mmoja anavutwa na mwenzake. Pale mlipooana, hata wewe mwenyewe ukirudisha memory yako ya nyuma ulipooana na mume wako, ni wakati ule wa kujaliana. Wanandoa wanatumia muda mwingi kufikiriana wao kwa wao kwa kiwango cha juu sana. Hii unaisoma katika Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa kwanza. Mimi nakumbuka wakati mume wangu amenichumbia, akija kule kwetu, sasa hii mama Saka alikuwa ajui, tunaijua sisi. Akija kule kwetu baharini kule Kawe tulikokuwa na mzee Saraka, akija kwetu mchumba, akija nyumbani tukishaongea, maana tulikuwa haturuhusiwi kuongea sehemu nyingine, kwa hiyo ananifuata kwetu, tunaongea, yeye yuko pale, mimi niko hapa, tunaongea. Akiondoka, ule upendo wa kwanza, nazungumzia upendo ule wa mwanzoni, ya hatua ya kwanza ya ndoa. Sasa na wakati ule pia wa uchumba, akiondoka kwa ajili ya ule upendo, naenda kunusa kwenye ile kocha aliyokuwa amekaa. Yaani unampenda yeye, unapenda kila kitu chake, unapenda mpaka harufu yake, unapenda anavyoongea, akicheka, hata kama anatoa makamasi, unapenda. Kile kipindi kinakuwa kipindi cha ucrazy fulani, yani mapenzi yaliyopitiliza. Na hata wazazi wanapopanga harusi mbali, yani unatamani jamani wazazi, ila kwa kuwa vile hawajui tu unawasamehe, lakini wanapopanga harusi iwe mwakani, iwe tarehe fulani, unaona ni kama wanakuwekea kauzibe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kile kipindi cha kutamani, kuangaliana, kujaliana, ndio kipindi kile cha ndoa cha mwanzoni. Kitu kingine, kipindi hicho kila mmoja anaona mazuri ya mwenzi wake, wanatembea na kutabasamu, wakisifiana sana, kila mtu ni mkamilifu kwa mwenzi wake. Kile kipindi cha mwanzoni kila mmoja anamuona mwenzake kama malaika. Alafu ole wako umwambie mchumba wako ana kichwa kikubwa kama nazi, na kuambia kama hajui kuongea atakupa jibu la maana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu yeye kwake yule ni mkamilifu, hata kama ni kiwete, hata kama ni kiziwi, yani yeye amempenda kama alivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati huo pia kila mmoja humnyenyekea mwenzake, wanandoa hukubaliana na moja kwa moja wanaonyeshana huruma na upendo. Sasa hicho kilikuwa ni kipindi cha kwanza. Naomba niende kwa haraka. Hatua ya pili sasa ya ndoa, Hatua ya pili sasa, kule watu walikuwa wanajaliana. Hatua sasa ya pili ndio kipindi cha kuanza kuelewa tofauti tofauti zenu, kuanza kuelewa, kuanza kumuelewa mwenzi wako. Mithali sura ya 27 mstari wa 15 mpaka 16. Hiki kipindi sasa, badala tena ya kujaliana, hiki kinakuwa kipindi cha kupoa. Pale mwanzoni mmeshafunga ndoa, mpo pamoja, mmeshapendana, mnanyenyekeana. Hiki kipindi sasa cha pili ni kipindi cha upendo kupoa. Hiki kipindi cha upendo kupoa, kama soda, imefananishwa kama soda ambayo imefunguliwa Coca-Cola. Jamani, ukifungua Coca-Cola mwanzoni inafurika, si ndio? Lakini baadaye ukiacha wazi inaanza kupoa yenyewe, inashuka. Ndio kipindi hiki sasa. Haya, kitu kingine, msisimuko huwa unaondoka, mabadiliko ya hisia, na wahusika hawajali tena, hawajali wanavyofanana. Mwanzoni walikuwa wanasema huyu nimefanana naye, huyu pacha wangu. Upacha unaanza kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kumwangalia mwenzako kwa jicho la tofauti. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Kwamba sisi wana wa Mungu tujifunze kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo alilipenda kanisa lingali kwenye dhambi. Huyu Yesu nimekwambia anafananishwa na mwanamume kwenye Biblia. Hakujali huyu mwanamke ninayeenda kumchumbia ni wa namna gani. Tulikuwa wachafu, wenye dhambi, lakini hakuangalia hayo. Yeye alichokuwa anaangalia kwamba siku moja nitawakomboa, na kweli akaenda akafa na akafufuka kwa ajili ya kanisa. Leo tumekuwa wasafi na watakatifu ni kwa sababu ya damu ile ya Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tujifunze ili pendo la Yesu kwamba hata hiki kipindi cha pili kiwe ni kipindi kama kile kipindi cha kwanza. Upendo wetu usiwe na tofauti yoyote. Usianze kupoa kwa sababu mke ni yule yule na mume ni yule yule. Kwa nini upendo upoe? Tujifunze kwa Yesu kuto kuchukizwa na hali ya mazingira inavyoendelea kubadilika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini hatua ya tatu sasa katika ndoa ni hatua ya upendo uliokomaa. Ndio huo ninaotaka kuzungumzia hapa. Hiki ni kipindi ambacho tunaona upendo uliokomaa. Upendo ni uamuzi wa kufanya kilicho sahihi, kusema kilicho sahihi na kuwa na mtu sahihi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Upendo uliokomaa. Upendo uliokomaa ni upendo unaowajibika. Tunamheshimu kila mmoja wetu katika ndoa. Unakabiliana na mambo hata kama ni magumu. Upendo uliokomaa ni salama, na hata kama chochote kinatokea bado tunakuwa katika mikono salama. Upendo uliokomaa ni upendo wenye unyenyekevu ndani yake. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 4. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya. Lakini nikirudi Sasa natoka kule kwenye ule upendo. Kule nilikwambia sifa za ndoa ya kuigwa, ya kwanza nilikwambia upendo, na nilikuwa na ufafanua hapo. Lakini sasa hivi ninaenda kwenye kitu kingine, kwamba sifa nyingine ya hii ndoa inatakiwa iwe na kuacha na kuambatana. Biblia inasema mwanamume atamwacha wazazi wake, ataambatana na mke wake. Nilishasema kuacha ni kwa namna gani, lakini pia kuna kule kuambatana. Wanandoa sasa wanatakiwa kuwa na huo upendo uliokomaa, upendo ambao utawafanya waambatane, ambatano ambalo lina mfano wa karatasi zilizogundishwa na gundi, na kwamba chochote kinapoingia katikati kinaweza kuharibu yale mahusiano. Zile karatasi ambazo zimegundishwa na gundi mara nyingi huwezi kuzitenganisha tena, na ukitaka kuzitenganisha lazima utazirarua. Kumbe wanandoa wakiwa pamoja katika ndoa yao, katika umoja wao, hakipaswi kitu kingine kuingilia, hapaswi maadui kuingilia katikati, kwa sababu kama ambavyo zile karatasi ukizitandua pamoja, ukizitenganisha zinapasuka, ndivyo ambavyo wewe unaweza ukaiathiri ndoa ya mtu mwingine ambaye wanaishi kwa umoja na upendo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo msiruhusu maadui wowote wakaingilia kati na kuharibu mahusiano yenu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Haleluya sana. Kuna mambo mengi ambayo natamani hapa ujifunze. Ujifunze. Kitu kingine, hii ndoa lazima iwe na sifa ya utii. Bwana asifiwe. Efeso sura ya 5 mstari wa 22. Pale sasa wanawake tumepaswa kuwatii waume zetu katika mambo yote yaliyo mema. Hii ndoa ya mfano wa kuigwa ambayo ni model marriage lazima iwe na sifa ya utii. Wanawake lazima tujue namna ya kuwanyenyekea waume zetu. Bwana asifiwe sana. Kumbuka nimekuambia zile hatua za ndoa. Isifike mahali unaanza kumkemea mume wako mbele ya watoto. Haifai, haipendezi, haileti heshima, inashusha moyo, inashusha thamani na mtu anaweza kujisikia vibaya. Lakini kitu kingine, hii ndoa lazima iwe na sifa ya mawasiliano. Sasa haya mawasiliano ni ya aina nyingi. Kuna mawasiliano ambayo ni spiritual. Kuna mawasiliano ya kiroho, kwamba wewe unaweza kuwasiliana na mume wako kwa njia ya maombi. Kuna mambo mengi sana ambayo mnatakiwa nyinyi kama nyinyi muwe na mawasiliano. Kwa mfano, amesafiri, anataka kujua hali ya nyumbani. Kabla hujalalamika chakula hamna, hebu mwambieni Mungu shida zenu. Hebu muwasiliane kwa njia ya kiroho. Hebu mwelezeni Mungu hali zenu, na Mungu atakwenda kuyatatua hayo. Lakini kuna mawasiliano ya kimwili ambayo yanaitwa body language. Mume na mke ni watu marafiki, wanatakiwa kuishi kirafiki. Usiishi na mume wako kama unaishi na baba mkwe. Ukiishi na mume wako kama baba mkwe, hamna kitu mtajenga pamoja. Siku zote kutakuwa na distance, siku zote kutakuwa na umbali, kwa sababu kwa kacha zetu au mila na desturi za Kitanzania, mtu na baba mkwe wake, jamani, si wanakuwa mbalimbali eh? Sasa mke ukiwa hivyo na mume wako, hamtajenga pamoja vitu. Kuna mtu ataitwa bwana, alafu kuna mtu ataitwa mtwana. Na sheria za mabwana na watwana, bwana siku zote yuko juu na mtwana yuko chini. Enzi zile babu zetu walipitia hali ya ubwana na utwana wakati wa utumwa, kwa sababu wao walikuwa watwana na wale walikuwa mabwana. Basi waliamuriwa kufanya jambo lolote. Wanandoa hawatakiwi kuwa na mfumo wa jinsi hiyo, mnatakiwa kuwa na mawasiliano. Naposema body language, nasema mawasiliano ya kimwili. Kwa mfano, wewe unataka kumwambia mume wako yuko kwenye kikao na watu wamejaa, unataka kumwambia kitu fulani, basi kuna lugha fulani ambayo labda ukiweka ulimi labda hivi pembeni, anajua kabisa mboga hamna. Bwana Yesu asifiwe. Au akiona umeweka kichwani, umeweka mkono, yani nyewe wenyewe ndio mmeshafundishana, mnaelewa. Anajua ukiweka mkono kichwani hivi, kuna mahitaji ya kifamilia au kuna msiba. Akiona labda mikono umeweka, anajua kuna msiba huko sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Au mpo katikati ya kikao na watoto, anatakiwa muende kwenye mkesha wa kifamilia wa usiku. Huwezi kusema baba tuendeni kwenye mkesha, saa imefika, wachungaji wanatuita. Kuna lugha fulani labda ukishika Biblia hivi anajua tunaenda kwenye mkesha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa kuna mambo mengi, kuna lugha za mume na mke lazima waelewane. Labda kama umejisikia vibaya, sio lazima ukemee. Jamani, kuna zile sura za kukemea mapepo hatutakiwi kuwa nazo majumbani mwetu. Umetoka kukemea mapepo huko, mapepo 20 masaa matatu, unakuja kukemea watu wote wa nyumba yako kuanzia mume mpaka watoto. Tena una tabia ya kusema kwa jina la Yesu Kristo pepo mchafu toka. Unamwambia mtoto wako pepo mchafu atoke ndani yako. Wakati unazungumza hivi shetani anafurahi. Alafu anapata mlango wa kuingiza yale mapepo ndani ya mtoto. Kesho sasa hautaona vile alivyokuwa mwanzo. Unashangaa mtoto amekuja, amebadilika. Kumbe lile pepo lililolisema jana tayari limeshapata mlango wa kuingia ndani yake. Kwa sababu lolote tunalotamka linaumbika katika ulimwengu wa roho. Na Biblia inasema maneno yetu yana uwezo wa kuua au kuokoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna mama mmoja mume wake alikuwa sio mwaminifu na wameokoka vizuri tu. Sio mwaminifu, akisafiri baba anabaki pale, sio mwaminifu. Mama akasema, sasa nimeshakufuatilia, nimechoka na mimi nimechoka, sasa nakupeleka mbele za Mungu. Kila akisafiri yule mama, kwa sababu mume wake sio mwaminifu, anaenda kwenye chumba cha maombi kwenda kufunga kufuli zote. Sasa mama akifunga zile kufuli katika ulimwengu wa roho, Mungu, Biblia inasema ombeni lolote nami ombeni lolote, si ndio? Biblia inasema tuombe lolote. Maana lolote tukiomba linatendeka, si ndio? Yule mama anaenda anafunga kufuli za mume wake ili asifanye dhambi huko nyuma anaposafiri. Kilichokuwa kinatokea, yule baba sasa alikuwa hawezi hata kutoka ndani. Yaani anajiburuza. Kazini haendi, wapi haendi, kwa sababu kufuli zimefungwa na mama. Kwa mama hata akikaa miezi miwili baba ataendelea kugaragara mle ndani mpaka mama arudi, alafu akirudi anazifungua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jamani, tuna mawasiliano, lakini hebu tufanye vitu vingine kwa hekima. Sasa jiulize, huyu baba sawa atagaragara ndani, hatafanya zinaa, lakini ameenda kazini kutafuta pesa. Kwa hiyo uchumi hamna, si ndio? Kwa hiyo ukikaa miezi mitatu kule, huku ndani hakuna hela, hakuna unga, hakuna chochote. Mama akasema afadhali na iwe hivyo, maana amezidi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu tuwe waangalifu. Uwe na mawasiliano ya simu, uwe na mawasiliano pia ya message mbalimbali. Tuma message kwa mume wako. Unajua, sikiliza, usipofanya wewe yanayokupasa kufanya, kuna watu watafanya tena kwa bila gharama. Na atakapofanyiwa mambo haya yataacha alama katika maisha yake. Ndio wale wanawake wanaosema mimi mume wangu, oh mimi mume wangu. Wewe mwenyewe je, umesimama katika nafasi yako?